Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, hii ni PM Sports Updates, mahali ambapo unapata zile dondoo za yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, unapoisikia sauti hii, basi unajua Petro Mzigu yupo katika kipaza kukujuza yale ambayo yanajiri katika uga wa kimichezo. Lakini kubwa zaidi, utakuwa unafahamu kwamba wiki hii ndani ya soka la Tanzania ni wiki kubwa zaidi, wiki ya dabi ya Kariakoo, wiki ya dabi ya Dar es Salaam, wiki ya mechi kubwa si tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile Afrika nzima. Hapa namaanisha Simba dhidi ya Yanga. Sasa bwana, kuelekea katika mchezo huo unaambiwa Simba yaiandalia kipigo Yanga, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amesema wataingia kucheza Kariakoo Derby kimkakati kuhakikisha wanashinda mchezo huo. Dabi hiyo itakayokutanisha Simba na Yanga inatarajiwa kupigwa Jumapili ya wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kuelekea katika mchezo huo, Simba itaingia kifua mbele ikiwa na rekodi ya kuifunga Yanga mabao 2-0 katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu bara msimu uliopita, huku pia ikishinda ngao ya jamii msimu huu kwa penalti dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Taarifa iliyoandikwa na gazeti la Sport Extra inasema kwamba Try Again alisema wanakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu wa ligi dhidi ya Yanga wakitoka kuifunga Ihefu mabao 2-1. Na Try Again aliendelea kunukuliwa akisema kuwa mchezo dhidi ya Ihefu timu hiyo iliingia huku wachezaji wakiwa na hofu ya majeraha na kadi, lakini kuelekea dabi wataingia kimkakati zaidi kwa lengo la kuondoa Yanga kileleni katika msimamo wa ligi. Try Again amenukuliwa zaidi akisema kuwa mchezo wao uliopita ulikuwa ni mgumu, lakini vijana wao walijiandaa kupambana na kuhakikisha wanapata pointi 3 licha ya mbele kukabiliwa na mchezo mgumu wa dabi. Lakini pia alieleza kuwa walicheza kimkakati kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Yanga, hivyo hawakutaka kutumia nguvu kubwa. Lakini Try Again alimaliza kwa kusema kuelekea katika dabi hiyo wataingia kimkakati tena kuhakikisha wanapata ushindi. Hiyo ni kutokana na ubora ambao Try Again amesema wanao dhidi ya wapinzani wao, lakini vile vile huku akisema wao wana ubora wa kutosha zaidi. Hayo ni maneno ya Salim Abdallah Mhene, Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Endelea kufuatilia PMTV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuletea, lakini vile vile bila kusahau taarifa mbalimbali za burudani na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, lakini vile vile kupita katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ukiandika PMTV TZ unatupata kwa uzuri kabisa. Uwe na wakati mwema kwa sasa.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.